The bloggers have made it to the public that sometimes around 3, 4, 3, 3, 2 weeks ago, that as the MCAs, you took us somewhere, because it's in public domain, you took us as the MCAs somewhere around Ukunda for you to lobby, which is not true. The days before the vetting process commenced, there were also some bloggers, I don't know from which interest or which interest do they serve, that His Excellency the Governor and you, the CEC's members, that you know it very clear that it's not true. Mlitupea kakitu. Is it true? And then having saying this and carrying on hizo issues zote ambazo the bloggers wanaziongea so that waweke separate county executive kando and the assembly kando, us the MCAs sote tulikubaliana that mawaziri wote waingie kwa ofisi because we had some reasons. If that list could have been rejected, because 6 months after sahi ndio another list ingeletwa. I know there are some community kidogo hapa and pale, wananchi kidogo hapa and pale, they were opposing. Unajua hii ni siasa, lazima tuongee, ama sio? Especially the six. Ile list ilikuja ikiwa mara mbili. The six CECs wenye mlikuwa kwa the previous government, I say mlikuwa na changamoto nyingi sana because so much petitions, watu wanatuvisit here and there, blaming here and there that the MCAs was approved. But at the same time, we are leaders. We know what the best. And the leader of this government ni gavana. Si ndio? Si ni gavana? Then kama gavana ameona kwamba hii inawezekana na sisi tumekaa tumefanya vetting, mmequalify. Tulikuwa na any other reason ya kukataa? Sasa mjue tuko na blame somehow from the public. To fill that gap, the CECs, nine of you now, tafadhalini, tunahitaji mufanye kazi venye nastahili. Mtoke kwa comfort zone because na sisi tuko na nyinyi bumper to bumper sahi. At the end of the day, we need service delivery. To all the CECs now, ninakuja tu kwa part yangu and I'm being specific because I'm a nominated member representing persons with disabilities. Mkiingia kwa ofisi nawapa assignment that you need to come up with a disability mainstreaming plan as a team now, as the nine MCAs, CECs. Because the previous regime ama the previous cabinet, nimejaribu kufuatilia hiyo kitu nikiwa nje, imekuwa ngumu kimpango mpango. But I'm glad that one of the CECs ambao tulikuwa tumeinteract na wao, Madam Harufa, I remember, najua sauti bado haijashika sauti yangu, but we had interacted with her several, several times in her office. At that time alikuwa iko sawa, na najua kulikuwa na issues mingi sana kwamba because ako na condition just as same as mine, but I believe yake ni temporary, na mwombea pia atakuwa sawa. Hangeweza ama hayuko in good capacity to work as a CEC. Imekuwa mjadala mwingi sana, but I thank His Excellency the Governor kukuwa na confidence that having a disability, be it permanent or temporary, haizuilii wewe kufanya kazi. Na as persons with disabilities in Tana River County tumeweza kuembrace na tumekubali, na being kwamba she is facing some challenges kama zenye mimi ninapitia, tutasaidiana na tutahakikisha kwamba the disability mainstreaming sector within the county imewekwa na inafanya kazi na ifanye kazi venye inastahili. Tumekuwa na michakato na Waziri Abbas. Najua hata leo saa 8 tuko na mkutano na yeye, tulikuwa tumepanga from last week regarding same disability issues. But again, disability must be mainstreamed. When you go to your department, look at the policies zenye ziko zijitengenezwe, ziabsorb the person with disabilities so that isikuwe ofisi moja ndio inalemewa Katika operations za persons with disabilities. I believe tukifanya hivyo, basi Tana River tutakuwa mbele sana when it comes to disability and social protection to our people.